Welcome back to Signal Jaymoh channel. Leo at least tumekuja na episode mpya. Kuna vitu stuff stuff hivi tunawaletea. I'm sure mtaenjoy.
Ati vitu mpya.
Vitu mpya bana.
Vitu mpya gani hizo?
Sasa nilisikia mnarudi church.
Kwanza hapo kwa church.
Aha.
Unajua mimi nilishtuka. Ati wasee 14 years age hadi 57 ndio wanafaa kurudi kwa church. Alafu ati ni wasee so. So
Kwa hivyo ni youth wenyewe tu.
Ni youth. Nao youth yote ni wa Mbogi Genje.
Ah, naelewa, naelewa. By the way, nilisikia ukipiga ngoma fulani hapa ya nini Dibling.
Si hadi ule Stella wako. Kwanza yeye ndiye alipatiwa staff ya sadaka.
Stella namjua.
Na alikuwa anaimba hiyo ngoma yote. Alafu saa mimi alafu saa mimi nikaekwa nikiwa kaa pasi.
Yeah, dibling dibling. Aha.
Lakini saa kwa hiyo kiti mtanashati kamili.
Mwenyewe kijana mtanashati. Kukuwa mtanashati ndio kufunga hivi ama ni aje?
Si ndio, lazima ufunge hadi juu.
Manzi.
Unyonge, lakini si ile kunyonga of course. Atunyamaze. Mi saa nikiwa kaa pasi, Nikiwa kaa pasi, kuna saa nilikuwa napanga scripture.
Sawa.
Lakini saa ilikuwa inanishtua shtua.
Kwani ni gani hiyo?
Saa nilisema, iko kwa Bible.
Iko kwa Bible?
Unaona hii stuff ya Moses?
Namjua Moses.
Moses and the Ten Commandments. So unaona nikienda hapo hivyo nimekladi suti ya white.
Eh, eh. Moses ni yule jamaa aliangusha commandments ama?
Mwenye alikuwa na mandevu.
Oh, sawa. Aha.
Lakini sikuanga, lakini hawajaandika stuff za mandevu, lakini nilikuwa naona hawa wa zamani lazima walikuwa wanavaa mandevu.
Na dress.
Madress.
Eh.
Sasa unaona hizo makanju, inaitwa makanju.
Ah, ni kanzu by the way.
Makanzu kaza wa pwani.
Mhm.
Sasa nikaona Moses alikuwa amepatiwa 10 Commandments.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa nadhani alipatiwa akiwa Nai, ikiwa Kasiti huko hivyo Nai.
Ina imoja, hii Nairobi, si ndio?
Nai, kumbe si Nai.
Eh. Sinai.
Si Nai walai.
Mimi niliona kitu kama Sinai.
Si Nai. Ni hiyo sasa.
Ah, leo ndio nimerada.
Sasa unaona nitafungua macho.
By the way, wewe una think naona.
Si mi ni pasi.
Msee una think. Wewe ni pasi.
Hapo sana.
Eh.
Alafu saa unaona saa nilikuwa tu na, lakini hiyo staff ya Stella hiyo simwamini.
Eh. Stella ni moto na Mbogi Genje yote unasikia?
Sijui kama nitaweka tracker kwa do ama kwa hiyo staff ya sadaka, unajua inakaa hivi, unajua lazima ikuwe big hiyo staff.
Eh. Eh. Utapata vitu zinaibiwa, unaona?
Unajua sasa unaona kwanza hawa wasi walikatalizwa kwenda church.
Mm.
1 year old hadi 13 na 60, 58 hadi huko mbele.
Eh. Eh. Mm.
Hao hawakuangi na sadaka mzito.
Eh.
Sama youth ndio wako na ile mzito. Ndio tuliamua tuwatoe.
Ile mzito. But sasa hii ligi yenu mko Sunday school ama?
Sasa si mimi ni pasi.
Oh, wewe ni pasi, pasi.
Buda.
Sunday school ni nani? Ni mtu 55 hapo.
Labda hapo hivyo 55.
Ah, eh.
57 pasi.
Oh, sawa.
Sasa tuchekiane.
Eh.
Wacha niende nikachukue Bible mpya.
Eh.
Unajua yangu ilikuwa imeenda huko ikakuliwa na mchwa.
Ah, sinatumia tu ile ingine inaitangwa International Bible ya Gideon.
Ai, zi, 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 zi.
Eh.
Hakuna, mimi nadai hii inaitwa New English Bible.
Ama uko nayo? New English Bible. Tutaifanya translation itakuwa New Kisii. Juu unajua Mkisii anaongea sana.
Kisii. Kisii by the way inaweza ingia sana.
Inakuwa New Kisii version.
New Kisii version.
Inakuwa ni ya Justus Oleti Peace ndio author, si ndio?
Wewe ndio umeongea. Wewe ndio umeongea. Unadai nikupatie kiti gani ya kufagia?
Hiyo inakuwa story. Ah, mi unajua sasa tukifungua church, unajua mi nipatie, si unajua mi ni fundi poa.
Cheo gani ya kufagia? Wewe unafaa kufagia.
At least unachekia hapa hivi kwa mlango, hapa side ya left. Unaweka kale ka staff ka sadaka hapo. Unaona?
Oh, so badala ya kupatia Stella
Badala ya Stella tusikuwe tunashuku. Saa mtu akiingia, unajua kuna wale watu hutoka toka haraka, si ndio?
lazima atoe sadaka.
So at least anakuja anaweka sadaka, akitoka, hadi akitoka mi sina shughuli.
Ndio anapatiwa sanitizer.
Unaona?
Ndio anapatiwa sanitizer. So lazima utoe sadaka ndio upatiwe sanitizer.
Eh, at least ana ya hadi akitoka before basi iishe, mi bora ameacha sadaka.
Oh, by the way, sawa, alafu saa tutaweka kitu kubwa.
Hiyo ndio aim, si ndio? Eh.
Alafu saa tu preach tuseme hizo 10 Commandments zinafaa kutolewa do.
Mm. Eh. Ndio hiyo kwanza.
Ndio zisomeke.
At least na zenye zili
Hiyo Bible unajua venye inakuwa costly.
alafu kuifanya repair, unajua ziliangushwa. Tunaifanya repair kiasi.
Sasa maji hakuna.
Eh, eh. Na ni mimi fundi unajua. Ni mimi nitaunganisha hiyo tablet, ni mimi niko nayo bana.
Si ndio lazima. Lazima, lazima.
By the way, mimi nilikuwa nadhani ati tablet, hizi tablet masimu zimekuja juzi. Kumbe time ya Moses kulikuwa na tablet.
Kumbe kwani uko unajua buda?
Na venye wasee Ujifeel saa hii.
Usiniambie unakuwa umeniangusha hivyo man.
Ah, mimi nimejua ati tablet ilikuwa hadi hiyo time ya zamani tu.
Kwani wewe uthink, man?
Eh, manze mimi na think unacheki.
Ah, sasa chekiana, wewe unanichelewesha buda.
Ah, hiyo man tupatane. Ah, sawa basi tuchekiane.
Ah, na usinifare.
Ah, siwezi kubali.
Ah, poa poa.
Sawa.